Karibu kwenye Fahamisha, kipengele maalum kabisa kinachokujia kupitia kipindi chako pendwa cha Busy Traffic, kukufahamisha mambo mengi yanayojiri kila uchwao kutoka kila pembe ya ulimwengu. Jina langu ni Regina Baltazari, na leo hii nakuletea stori inayomhusu kijana Roy ambaye alipigwa radi mara 7 bila kufariki. Ni hatari eh? Roy alizaliwa Februari 7 mwaka 1912 huko Virginia, US, yaani United States, na kwa miaka mingi tangu mwaka 1936 alikuwa akifanya kazi kama mlinzi wa hifadhi ya taifa ya Shenandoah National Park iliyopo huko Virginia, US. Katika mwaka 1942 hadi 1977 Roy alipigwa na radi mara 7 katika nyakati tofauti tofauti na kupona. Alipigwa na radi katika miaka ya 1942, Julai 1969, Julai 1970, mwaka 1972, Agosti 1973, Juni 1974 na Juni 1977, na mara hizi zote alipona. Licha ya yeye kupigwa na radi mara hizi zote na kupona, inaelezwa hata wakati mmoja mkewe naye pia alipigwa na radi na kupona. Historia imeandika kuwa kuna wakati mmoja radi ilimpiga mpaka kiatu chake kikatoka mguuni, lakini hakufa. Baada ya kupigwa na radi katika mara ya 4, Roy alisema alihisi kama nywele na kichwa kizima vinawaka moto. Akatafuta kopo la maji na kujimwagia. Baada ya matukio hayo yote, hata mwili wake ulikuwa unaonekana ukiwa na shoti za umeme wa radi. Roy alifariki huko Virginia, US Septemba 28 mwaka 1983 akiwa na umri wa miaka 71 kwa kujiua mwenyewe kwa risasi ya kichwa, chanzo kikitajwa kuwa ni mgogoro wa kimapenzi kati yake na mkewe. Endelea kuisikiliza Busy Traffic. Mimi ni Regina Baltazari.
BT Busy Traffic.